Vikosi vya Israeli vimeharibu takriban majengo 30 ya makazi katika mji wa Gaza na kulazimisha maelfu ya watu kuondoka makwao, maofisa wa Palestine wamesema, wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alipowasili Jumapili kujadili mustakabali wa mzozo huo. Israel imesema inapanga kuuteka mji huo ambapo takriban Wapalestine milioni 1 wamekuwa wakijihifadhi, ikiwa ni sehemu ya lengo lake lililotangazwa la kutokomeza kundi la wanamgambo wa Hamas na kuzidisha mashambulizi dhidi ya kile ilichokiita ngome ya mwisho ya kundi la wapiganaji wa Palestine. Uongozi wa kisiasa wa Hamas ambao umekuwa na mazungumzo ya mara kwa mara juu ya uwezekano wa kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka ulilengwa na Israeli katika shambulio la anga huko Doha siku ya Jumanne, katika shambulio ambalo lilishutumiwa na watu wengi. Qatar itakuwa mwenyeji wa mkutano wa dharura wa kilele wa viongozi wa Kiarabu na Kiislamu siku ya Jumatatu kujadili hatua zinazofuata. Rubio alisema Washington ilitaka kuzungumza kuhusu jinsi ya kuwakomboa mateka 48 ambao bado wanashikiliwa na Hamas katika ukanda wa Gaza na kujenga upya ukanda wa pwani. Ni 20 pekee wanaoaminika kuwa hai. Kilichotokea kimetokea, alisema. Tutakutana nao, yaani uongozi wa Israeli. Tutazungumza kuhusu hatima ya siku zijazo, Rubio alisema kabla ya kuelekea Israeli ambako atakaa hadi Jumanne. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.